Kwa kweli hii kauli inasikitisha. Nisingetegemea Dr. Slaa angetoa kauli kama hiyo, kwa sababu najua alikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na mimi ndiye nimechukua nafasi baada ya yeye, na anajua jinsi kanisa linavyofanya kazi. Kanisa linachangisha, hata na yeye wakati wa Baba Mtakatifu alikuwa anachangisha wanasiasa na kila mmoja, na hawa wanasiasa wanachangia. Lowassa vile vile mchangiaji mzuri sana katika hafla za kanisa za kuchangia hiki na kile, lakini hata siku moja huwezi kusema kwamba kwa sababu mtu fulani amechangia amekununua. Hata maaskofu hawanunuliki, maaskofu wa Katoliki hawanunuliki, na wameonyesha hilo wazi kwamba hawanunuliki. Na maaskofu wa Katoliki waliotia mwaka 94 nikiwa katibu mkuu, wakati tunaanza siasa ya vyama vingi, ni kwamba askofu kama askofu au kanisa kama kanisa halifungamani na chama, halifungamani na mgombea. Askofu binafsi anaweza kuwa anampenda huyu, anampenda ule, ni rafiki yake, si rafiki yake, lakini kama kanisa linakuwa katikati na linashikilia maadili na kuombea amani. Ndio vitu viwili tunavyofanya katika Katoliki, kushikilia maadili na kuombea amani, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Hivyo kwa kweli hili labda limemponyoka au limefanyaje, lakini ni la kusikitisha, ni la kusikitisha. Matamko kama haya kwa kweli ni mabaya. Hasa kwa mfano, nakumbuka mwaka 2000, ili kuepusha mkanganyiko kati ya dini na siasa. Unajua kwa mwaka 2000 baada ya uchaguzi palikuwepo na vurugu nyingi sana kule Zanzibar mpaka watu wakakimbia. Nakumbuka wakati ule nilikuwa nimetoka kuwa katibu mkuu ndio, lakini bado niko mle, walitulitisha viongozi wote wa Kikatoliki, wa Kiprotestanti na wa Kiislamu, na kwa pamoja tukatoa tamko kwamba makanisa hayako katika vurugu au katika harakati za kisiasa. Dini iwe Waislamu iwe Wakristo, hatuko na tuko pamoja katika kuleta amani na kuachia munkari. Hiyo ndio tulifanya na tulifanya kwa pamoja, na huo umekuwa bado msimamo ule ule kwamba sisi sote tusikubali dini itumike kama kigezo cha uchaguzi. Dini itoke katika mjadala wa uchaguzi, na tunaomba wanasiasa wote watoe dini katika mjadala wao wa uchaguzi, watumie njia nyingine zozote zile za kushawishi na kufanya wanavyofanya, lakini waache kutumia dini katika kutafuta. Hiyo ni muhimu sana, la sivyo utakuwa mchanganyiko mbaya. Mimi ninachowaambia ni kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi watu watoke nje wasikilize wagombea wote, iwe chama gani, iwe itikadi gani, wawasikilize tu, na hakuna ubaya katika kuwasikiliza. Washangilie tu, mbwembwe ziwepo, vifijo viwepo. Kitu kibaya kinachoweza kutokea ni kutukanana, patakuwepo vimbwanga vitakuwepo nini, lakini matusi kama matusi yasiwepo, kwa sababu yatupeleka vibaya. Tutaacha tunachokiongea tuingie kwenye matusi. Ya pili, hakuna kutumia nguvu. Nguvu ni kitu kibaya sana. Kama wanaandamana, kama wanakutana mkutano, kama wanashangilia, kama wafanya wanavyofanya, mafurana yao wavae nini wavae, hiyo ndio yani waione kama tamasha nzuri tu. Uchaguzi tuufurahie, kila mmoja atoe na sera zake vizuri na yeye atoe za kwake, basi twende vizuri tu, na kipindi kiishe kwa amani, na baadaye atakayeshinda ashinde na tuendelee mbele. Hiyo ndio siasa.